Wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga katika kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli Mbezi Luis, manispaa ya Ubungo, wamesema wanasikitika kuzuiwa kufanya biashara katika kituo hicho wakati bado wakiwa katika majonzi ya kuondokewa na muasisi wa kituo hicho hayati Dr. John Pombe Magufuli ambaye aliagiza wasiondolewe. Mwanahabari wetu Prosper Mfugale anaripoti.
ITV imefika kituoni hapo na kukuta wafanyabiashara hao wakiendelea na shughuli zao, ambapo wakizungumzia changamoto ambazo wanakutana nazo katika kipindi hiki cha maombolezo wamesema.
Lakini sisi hatuna amani. Baba yetu bado hajazikwa, lakini bado wanatunyanyasa. Wanatunyanyasa, wanatuambia hapa tuondoke. Hatuelewi. Tukiingia getini pia bado wanatusumbua. Wanachukua tiketi wanatuambia sisi wafanyabiashara ndio tunaowataka. Wanatunyanyasa sana. Baba yetu hajazikwa bado, sisi tunanyanyasika. Kwa sababu gani? Sisi tutakuwa katika mazingira gani? Ndio maana wengine tuna roho za huruma sana, tunatamani tuende kwa baba huko huko tukamzike, lakini uwezo huo sisi hatuna. Tunamlilia baba yetu lakini bado anatunyanyasa, yani hajazikwa.
Yaani toka alivyoanguka baba, kwa kusema kweli humu ndani hamna amani. Amani hakuna. Yaani ukiongea tofauti sijui nini kuhusu kujitetea, migambo ushakupiga pingu, mara ushapelekwa kituoni, mara ushatishiwa. Kwa hiyo kwa kweli amani hamna.
Mnaiambia nini serikali? Kwa sababu serikali bado ipo.
Sisi kwanza kama wanawake na wajasiriamali wadogo wadogo tunamlilia Mama Samia huko alipo. Tunamwomba Mama Samia atuangalie atakapomaliza.
Mtazamaji, mara baada ya kuzungumza na wafanyabiashara wadogo katika stendi hii ya Magufuli iliyoko hapa Mbezi, ITV imelazimika kufuata ofisini meneja ambaye anatoa ufafanuzi.
Kwa sababu mazingira ambayo wanayofanyia kama nyinyi mlivyoona pale, maeneo mengi ni maeneo mtu anakuja na katoni kama 100 anashusha pale, anafanya kama kizimba cha kuuzia, kibanda cha biashara. Lakini tulikuwa tunawashauri waweze kuwa na biashara ndogo ndogo ambazo zinaweza zikafanya stendi ikawa nyepesi hata kupitika na wafanya na wapitaji wale ambao ni abiria, kwa sababu mvua zinakaribia kunyesha kama nilivyosema, inawawia vigumu abiria ambao wanakuwa wanatoka kule jengo la abiria kuja kupanda mabasi kwa ajili ya kupita. Njia inakuwa imezibwa sana na hawa wajasiriamali wadogo wadogo kwa kuweka mizigo yao mingi. Kwa hiyo tamko la kuwaambia waondoke alipo, na sisi tunafuata maelekezo ya viongozi wetu.
Kutoka hapa kituo kikuu cha mabasi cha Magufuli kilichoko Mbezi Luis mkoani Dar es Salaam, mimi ni Prosper Mfugale, ITV.